Msanii Nay wa Mitego ametoa mtazamo wake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusiana na wale G55 na vitu ambavyo waliongea. Moja kati ya kitu ambacho Mrema akiwa kama kiongozi wa lile kundi alisema kwamba Chadema itadhoofika, itapoteza ruzuku isiposhiriki uchaguzi. Amini Mrema, sio Lema, kumrazi ni Mrema alizungumza hivyo. Sasa Nay wa Mitego alichukua hii hapa story ambayo iliandikwa na Jambo TV akaja akaiweka kwenye ukurasa wake wa X, then akaandika Timu Mwamba wanapambana sana, hawajakubali yaliyotokea. Timu Mwamba ni nani? Timu Mbowe ama inakuwaje? Mimi sijaelewa Mwamba ambaye ametajwa hapa. Wewe niambie kwenye comment. So akaendelea kwa kusema nao wapo tayari chama kife kwa hii story ya mpasuko kwenye chama. But naamini Tundu Lissu na viongozi wenzake wapo strong na wanajua namna ya kulimaliza hili ili chama kisonge mbele. Kwa hiyo Nay wa Mitego ameandika kwa uchungu kweli kweli kwamba timu Mwamba wanapambana sana, hawajakubali yaliyotokea. Hawajakubali Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti wa chama. Kwa mujibu wa hiki ambacho Nay wa Mitego amekizungumza hapa. Umeelewa vizuri eh? Okay, ngoja tucheki na comment tuone watu wamesemaje. Wanasema wananchi wote wajue kuwa hawa wanapambana na wapenda mageuzi wote, sio Chadema peke yake. Kwanza wanasaidia CCM, pili wanavuruga akili za watu. Hivyo hatuna njia nzuri zaidi ya kusema wananchi lindeni chama, tone tone ni muhimu sana. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema ona wakati hawajaitwa kupewa maagizo. Okay, hii ni story ya makala. Ukiwa anasema Mwamba alikuwa akimtegemea Lissu kwenye taratibu zote za kisheria za kuimarisha chama, alafu leo Lissu ndio kashika mpini, then jahazi liyumbishwe na wapambe, siamini. Okay, huyu anasema hawana silaha nzito za kivita. Kama ulimsikia huyu alivyoulizwa swali na Chifu wa Demba kuwa kuna tofauti gani kati ya no reforms no election ya Freeman Mbowe na no reforms no election ya Tundu Lissu. Alidai ya Mbowe ilikuwa ya kuwaleta pamoja ila sio kutoshiriki uchaguzi. Wanasema na Chadema haifi maana tunajidai. Naye John Mrema, we subiri uone. Tunajua kuna maswali mengi ya kujibu juu yao, lazima wazike hiki chama kwa usalama wao. Wakiwa nasema nilikuwa namkubali sana Mwamba, lakini kwa haya yanayotokea nimeanza kuamini machapisho mbalimbali ya kipindi cha nyuma yalikuwa yanasema Chadema ni sakosi ya kiongozi fulani, kumbe walikuwa mbele ya muda. Amepatikana anayetaka iwe mali ya wananchi, wenye sakosi yao wanamkwamisha. Ukiwa nasema please ingia studio tutengeneze nyimbo la chama, tupo tayari kuweka tone tone kwa ajili ya hilo song. Baada ya muda mfupi tutakuwa tumejaza mzigo wako. Amesema nyimbo ni wimbo, umeelewa vizuri. Huyu anasema Mrema leo kanichekesha sana. Anasema maana ya no election ni kuunganisha makundi ya kijamii kwenda pamoja kushinikiza mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi nchini na si kujitenga na mchakato wa uchaguzi kabisa. John Mrema, kwani una elimu gani kijana? Unatoa WTZ, unatuona WTZ hatunazo au? Nauliza hivyo swali. Wakiwa anasema uko sawa kabisa, it is time to say Mbowe pengine alikuwa na ushirika wa siri na CCM. Wakiwa anasema hawa kwa navyowaona watamalizwa kisiasa na wananchi wenye hasira, alafu Tundu Lissu anakuja kubonyeza death button tu. Si unaona wanavyoshambuliwa kila kona humu. Okay, huyu anasema tuna mbadala wa ruzuku unaojengwa kwa michango ya wenye chama chao. Tumeondoka kwenye udalali wa biashara haramu ya siasa, tumerudi kwenye kukirudisha chama kwenye kwa wenye chama chao. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake kuhusiana na hiki ambacho msanii Nay wa Mitego alichokisema kwamba timu Mwamba Wanapambana sana, hawajakubali yaliyotokea. Mtazamo wako ni upi? Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.